Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja Church lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kuweza kujifunza somo jipya, mwalimu mpya. Kipindi cha leo kinahusu moyo wa utoaji. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningemwomba Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana Dada Prisca kwa ajili zima la Bible Study. Maombi. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, kwa nyakati na majira mbalimbali umekuwa ukiinua watu wa kusimamia kusudi lako, na huu wakati Mungu umesimamisha mtumishi wako Bishop Catherine Abihudi kulisimamia kusudi lako katika madhabahu hii na kwenda kumweka mikononi mwako saa hizi anapokwenda kuleta ule ujumbe ambao umetoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi. Basi kwa niaba yangu mimi Prisca Mungai-Mshana na dawati zima la Bible Study tunachukua nafasi hii kuwakaribisheni tena katika kipindi chetu cha leo, Moyo wa Utoaji. Kipindi hichi kinafundishwa na mpendwa dada yetu, mama yetu, mtumishi na Bishop Catherine Abihudi. Lakini kabla hatujamkaribisha rasmi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Prisca, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi cha leo kwa sala hiyo ya jioni. Mtatuia radhi kidogo, line zilikuwa zinasumbua na najaribisha kurekebisha kwanza hapo kabla tujaendelea. Samahani kidogo. Jaribisha kuitrace hiyo line ambayo inaleta rapture. Samahani kidogo. Amen. Samahani katika hilo, tumeweza kurekebisha hilo. Basi nianze upya, nimshukuru dada Prisca, vile vile nimshukuru mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni wote katika kipindi chetu cha Bible Study ya wiki hii. Kama kawaida, kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Tutakapofika ule muda maswali na majibu, kwa kawaida inakuwa dakika 44 kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuingia hewani na kuuliza swali katika utaratibu ule ambao utatangaziwa. Lakini kama kawaida, basi kumbuka hii nafasi yako vile vile ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer ambayo imekukaribisha katika kipindi, i forward kwa watu wengine watatu, wanne, watano, popote pale walipo duniani, wataarifu kwamba Bible Study yetu ipo hewani na imeanza rasmi. Naam, kama tulivyotangaziwa basi kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu, lakini sio kwa mara ya kwanza katika huduma hii na vile vile sio mara ya kwanza katika kipindi hiki, tunafurahi kuweza kuwa naye Bishop Catherine Abihudi kutoka pale state ya Illinois. Ni bishop wa pale na ana huduma ya muda mrefu tu inaitwa Raising Daughters of Abraham, na vile vile ni mchungaji kiongozi wa Chicago International Community Church iliyoko pale. Tumemshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa na kwa siku ya leo atakuja hewani, yupo namuona iko tayari kuingia katika sehemu ya kwanza ya somo hili kubwa zuri la kusisimka, na katika yale masomo ambayo wengi mmejaribisha kuomba kwamba yawe yanafundishwa katika kipindi hiki. Kwa hiyo tunaendelea kuwasikiliza katika ile rai yenu, na kwa siku ya leo basi tunakuletea kile kipindi cha Moyo wa Utoaji. Moyo wa Utoaji, sehemu ya kwanza itakufundishwa naye mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi. Na basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe moja kwa moja Mama Bishop. Karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Umoja Bible Study, na tuko tayari kwa sehemu ya kwanza ya somo la moyo wa utoaji. Karibu.
Amen, amen, amen. Asante sana watumishi wa Mungu kwa ajili ya ukaribisho na utambulisho. Mungu awabariki. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo ili kuweza kushiriki pamoja nanyi neno hili na hasa somo hili. Najua si jepesi na si fupi, lakini ni maombi yangu Mungu atusaidie tuweze kufika pale ambapo ametukusudia. Niseme tena asante sana mchungaji kiongozi wa Umoja pamoja na viongozi wote kwa jumla kwa ajili ya utumishi huu mnaofanya kwa ajili ya kuelimisha na kujenga mwili wa Kristo. Mungu awabariki sana. Kama ambavyo ametangulia kusema kiongozi, tutajifunza kwa habari ya moyo wa utoaji. Na ni jumla ya juu ya somo la utoaji, lakini nataka tuweze kuangalia katika mambo ya msingi kabla hata ya kutoa. Mara nyingi sana kunakuwa na sababu nyingi na sababu tofauti za utoaji, na kila mmoja inategemea katika misingi aliyolelewa na kukulia, ndivyo ambavyo pia tunamuona Mungu na tunamtolea Mungu hata katika ibada zetu. Narudia tena, inategemea sana na malezi na makuzi yetu, na ndivyo namna tunamwangalia Mungu katika kutoa kwetu. Na tutaangalia katika Biblia pia sababu nyingine sababu mbalimbali ambazo watu walimtolea Mungu. Lakini leo nitaanza kidogo tofauti yamkini na kile ambacho tumezoea au tunaposikia habari ya kutoa tungetegemea. Na nitafanya utangulizi mfupi, kisha nitachukua maswali mengi ulionayo tayari juu ya utoaji, sio hata lazima juu ya hili tu andiko ambalo tutakuwa tumeshirikiana nalo leo, lakini maswali yoyote uliyokuwa nayo, na hayo basi yatatusaidia kucombine pamoja tunapoendelea na somo, tunaendelea kuya address moja baada ya nyingine kama hatutakuwa tumetimiza kwa siku ya leo. Ninaomba labda kiongozi kama utaweza, mmoja aliye tayari asome pamoja nami kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Efeso 5 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu. Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam, nilikuwa nategea hapo nione kama kuna mtu ambaye yuko tayari kusoma, basi nitaingia mimi moja kwa moja. Ilikuwa ni Waefeso 5 sura ya kwanza mpaka ya pili. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hivyo mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Amen.
Amen. Asante sana. Okay, nitaongea kidogo juu ya huo mstari wa kwanza na pia kuangalia kwenye reference au kwenye tafsiri zingine ili kuweza kupata uelewa mzuri wa ili neno ambalo nalizungumza hapa. Mstari wa kwanza anasema mfuateni Mungu. Tafsiri zingine anasema mumuige Mungu. Kiingereza anasema imitate. Igiza kile anachokifanya Mungu na wewe ukifanye. Mfuateni Mungu sio tu ni pia tunaweza tukachukua tafsiri ya moja kwa moja, yeye anatangulia na wewe unafuata nyuma, lakini ni zaidi tu ya kufuata hatua anazopita, bali hata kufanya kile anachokifanya. Mtumishi wa Mungu Paulo anafika sura ya 5 kabla ya kuadresi vitu vingine vingi, na alivyomaliza kuvizungumza hapo juu, sura ya 3 na ya 4 amekazia sana kwa habari ya maisha mapya ya watu ambao wamemwamini Kristo. Anazungumza kwa habari ya kuvua utu wa kale, anazungumza kwa habari ya kuvaa mwili mpya au vazi jipya la haki na la utauwa. Anazungumza kwa habari ya kuenenda sawasawa na mwenendo unaotakikana na kile ambacho tumekipokea na kukiamini. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la utoaji, hatuji out of context, yani hatutokei ghafla tunataka kutoa, hapana, lakini ni sehemu ya maisha ya mtu anayemfuata Kristo.
Unapoamua kuifanya safari ya kuwa Mkristo au ya kuwa mwana wa Mungu au ya kuwa mshirika, ya kufuata neno la Mungu, then hatupati nafasi ya kuchagua kipi cha kufuata na kipi cha kuacha, lakini tunamwangalia yeye anayetutangulia, aliye kiongozi wetu, na kisha tunafuata na kufanya kile alichokifanya. Tunaposhindwa kufanya hivyo, ndipo ambapo kazi hii ya kumfuata Kristo inakuwa ni ngumu na inakuwa ni mzigo. Kwa nini? Kwa sababu inakosa neema. Sijui mwenzangu, lakini katika kukuza watoto, kwa wale wenye experience hiyo, hakuna kitu cha raha kama pale ambapo mtoto anafikia umri fulani wa kuiga wazazi, anaangalia unachokifanya na wewe na yeye anakifanya, na kwa sababu ya ile furaha basi unatembea kwa haraka, unageuka, unamwangalia na yeye anafuata, anajitahidi. Unapokimbia kidogo na yeye anajitahidi kukimbia. Unapopiga makofi na wewe na kenyewe kanapiga makofi. Una imitate, anaiga kile ambacho baba anafanya, mama anafanya, kiongozi wake anafanya. Kuna video ambayo ilikuwa inatembea hapa hivi karibuni, katoto kadogo kako miguuni pa mzazi, wanaendesha gari, lakini kanaimba wimbo wa kuabudu. Ni kadogo, labda mwaka mmoja na nusu, hata maneno bado hajamaliza kuyazungumza, lakini kanapotelea kenyewe, kamefumba macho, mikono juu, kanaimba kwa nguvu na kwa pumzi yake yote. Amejuaje? Anatazama, anaona. Lazima kuna mtu anamuinfluence, ana imitate, anaigiza, anaishi sawasawa na vile ambavyo anaona viongozi wanavyofanya. Sasa wito tulio nao na safari tulio nayo ya wokovu katika kipindi hiki tulichopo hapa duniani, kabla ya kuufikia ule umilele ambao tumeahidiwa, kuna mambo muhimu na ya msingi sana yanayotakikana sisi kuyafanya, na utoaji ni mmojawapo. Anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Hatumfuati Mungu kwa sababu yani ya hofu ya kuogopa adhabu, tunamfuata kwa sababu tunapendwa. Na hili ni la msingi na ni jambo la kwanza lazima kulijua ya kwamba Mungu ananipenda na hivyo ninamfuata. Sina mashaka wala sijibakizi katika eneo lolote, kwa sababu ninajua ananipenda, ananiwazia mema, hana hila moyoni mwake wa kunitendea baya lolote, ananitakia mema katika kila analoniambia. Mungu ananipenda. Namba moja, Mungu ananipenda. Mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Usipojua ya kwamba Mungu anakupenda, pale ambapo utasikia na kuguswa kwenye bega na kuambiwa toa, utaanza kuhisi kusita, utaanza kuogopa, utaanza kuona mashaka, utaanza kuona haiwezekani, imekosea hii sauti sio yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu una mashaka. Kwa nini aniambie nitoe hiki? Why? Nitapata nini? Nataka kuangalia faida ndani ya kutoa kwangu, kuna kitu gani in return nitakachokipokea kwa sababu ya kutoa? Kwa nini? Kwa sababu tuna mashaka na yule tunayemtolea. Lakini utakapojua beyond doubt ya kwamba wewe ni mpendwa wa Mungu, unapendwa na Mungu, full stop, hivyo unamfuata kama alivyo. Kisha anasema hivi, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka. Mmoja aseme sadaka, najua uko kwenye mute, lakini sema ili kiingie vizuri. Sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Sadaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamuigiza huyo Mungu, na kitu cha kwanza tunachokiona katika tabia za Mungu, mbali na hili ambalo tumeliona kwa habari ya upendo, anatuambia na sisi pia yatupasa tuenende kwa upendo ule ule tuliouona kwake. Na upendo huo ni upi? Tunamwona Kristo Yesu kwa sababu ya upendo. Cha pili alichokifanya, alijitoa. Kwa hiyo Mungu anatupenda. Cha pili, Mungu akajitoa. Yesu Kristo akajitoa kuwa kitu gani? Alijitoa kuwa sadaka, alijitoa kuwa dhabihu, moyo wa utoaji. Si ndio tunalozungumza wapendwa? Tunazungumza juu ya kutoa.
Ninajua umesikia mengi mno, umehubiriwa mengi na umepita katika utoaji wa aina nyingi, lakini naomba kama ninapata nafasi na kibali masikioni pako na moyoni mwako jioni ya leo, tumwangalie huyu kwanza aliyetupenda, tumwangalie huyu wa kwanza aliyejitoa kuwa sadaka na dhabihu. Anatuambia tumfuate yeye, tumuige, tufanye kama yeye alivyofanya, kwa sababu anatupenda. Tunajuaje kwamba anatupenda? Tutathibitishaje upendo wake kwetu? Ni vigezo gani ambavyo tunaweza tukatiki na kusema kweli huyu mtu ananipenda? Inapokuja kwa Mungu wetu tunaenda zaidi, yani beyond doubt. Hakuna mashaka yoyote yanayotukalia katikati kutupa uoga na hofu ya kujiuliza kama anatupenda au la, kwa sababu tunapoanza kumfuata tunaona tabia yake ya kwanza kabisa ya kwamba alikuwa sadaka, alijitoa, aliamua kuwa dhabihu. Tena ile dhabihu hiyo ikawa harufu ya manukato mbele za Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomfuata Mungu, tunapomuiga Mungu, tunapotembea katika hatua zake, tunakutana na tabia yake ya kwanza ya kwamba yeye alijitoa. Je, alijitoa akitegemea atapata faida gani kwetu? Kumbuka ya kwamba Biblia inatuambia alijitoa tungali bado wenye dhambi, alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sio kana kwamba alikuwa anajitwalia watu watakatifu, watu wazuri au watu ambao wataleta faida fulani hivi katika ufalme wake. Hapana, walikuwa ni watu au tulikuwa ni watu ambao tumekwisha kuhukumiwa, yaani hatuna future, hatuna chochote kile ambacho kinaweza kikawa chema kutoka kwetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Akaona haiwezekani kuacha wapotee, hawa ni sura na mfano wangu, akaamua kujitoa. Sasa nataka urudi nyuma kidogo, mwangalie Yesu Kristo kwenye ufalme wa utatu aliokuwa nao pamoja na Baba, wanapoangalia dunia na kuona mwanadamu anavyoteseka na kupitwa na kupita katika dhambi kwa sababu ya utengano uliopo kati yake na Mungu, dhiki na adha Ibilisi alizozisababisha, machungu na mavunjo ya kila namna na mauchungu ya kila namna yaliyokuwa ni matokeo ya dhambi. Moyo wake ukashindwa kuvumilia. Mungu anasema ni mtume nani alete wokovu? Hakuna kitu kitakachomsaidia mwanadamu. Akaweka sheria, sheria hazikufaa. Na tunaona ya kwamba tangu mwanzo Mungu alimfundisha mwanadamu, aliweka ndani ya mwanadamu namna ya kumheshimu Mungu kwa njia ya kumtolea Mungu, kutoa sadaka, kutoa dhabihu, ili ya kwamba manukato yale yaweze kusikika mbele za Mungu. Lakini hapakuwa na sadaka, hapakuwa na dhabihu yoyote iliyotosha kumwondolea mwanadamu dhambi. Yesu Kristo akaamua, you know what, nitaachana na raha nilizo nazo, nitaachana na utukufu nilio nao, nitaachana na kila nilichokuwa nacho, niko tayari kushuka hata chini kabisa, niwe kielezo, niwe mfano wa mwanadamu kwa ajili ya uokovu wake. Tena naam, hata mauti ya msalaba nitakwenda kwa ajili yao. We, hivi unajua mauti ya msalaba ikoje? Ndiyo Baba, niache niende, kwa sababu nafanyaje? Hawa ni watu wetu, hatuwezi kuwaacha wapotee. Mimi nitakwenda niwakomboe. Unajua, lakini ni kifo. Ndiyo, acha mimi nikafe kwa ajili yao ili wasije wakapata hiyo mateso. Unajua, lakini kuna kuzikwa kaburini. Sawa, acha nizikwe kaburini kwa sababu ya nini? Kwa sababu yao, ili ya kwamba na wao wasije wakafa na kufa moja kwa moja wakawa na mauti ya milele, lakini waweze kuwa na ufufuo. Uko tayari kwenda? Ndio, niache mimi niende Baba, niache niende. Anasema akauvua utukufu waliokuwa nao, akashuka akawa kama mwanadamu, tena ameshuka punde chini kuliko mwanadamu. Labda nisome hiyo mistari katika kitabu kile cha Wafilipi ili tu tupate ile picha, maana mara nyingine tunasahau na kisha tunajishikilia sisi katika vifalme vyetu na viutukufu vyetu fulani hivi na kuona ya kwamba no, hii ni comfortable sana, siwezi nikaviachia hapa kwa ajili yani, kwa jina la nani? Sasa muone huyu mwenye navyo vyote. Anasema basi ikiwa ni nini, Wafilipi sura ya 2, right? Aha, msidhanie mstari ule, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu, tutarudi kwenye huu mstari baadaye, Lakini nataka uone pale anaposema angalieni mambo yao ya wengine, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Okay? Sasa kumbuka tumesoma mstari ule wa kwanza kwenye kile kitabu cha Waefeso 5:1 na 2 ya kwamba tumuigize Mungu aliyejitoa sadaka tena iliyokuwa harufu nzuri na manukato. Tutarudi kwenye manukato baadaye kwenye somo lingine. Lakini sasa hapa anasemaje? Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Hii ni Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4 kuanzia wa 4, nitasoma na kuendelea kidogo. Kila mtu aangalie mambo ya wengine, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Okay? Kwa hiyo tumeona ya kwamba tunamfuata kwa sababu gani? Cha kwanza kabisa anatupenda, cha pili alijitoa kwetu, na sasa anatuambia tumuigize. Anasemaje jambo la tatu? Kuwa na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nia yetu ya kumfuata Yesu, nia yetu ya kujitoa kama Yesu, nia yetu ya kutoa hata sadaka zetu, lazima iwe ni nia kama ile ile iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo. Nayo ilikuwa nini? Haikuwa ili kujipatia faida, haikuwa kwa sababu nyingine yote, lakini kwa sababu ya kitu kinaitwa upendo. Kitu kinaitwa upendo. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Ninaamini kabisa mstari huu unaujua tangu kuzaliwa ikiwezekana. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Kwa nini ni jambo la msingi? Kwa sababu pasipo upendo huu vitu vingine vyote vinakuwa adhabu kuvifanya. Mpendwa, utaniuliza nikuthibitishie, na mimi nataka nikuthibitishie. Nataka tuende kwenye kitabu cha waraka. Sijaondoka kwenye moyo wa utoaji bado, ninadili na moyo wako bado. Nataka tuende kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Tutasoma mstari wa 2 na wa 3. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana, Bwana, sio wa Petro, nimefungua Petro, samahani. Okay, Biblia inasema hivi: katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Narudia tena, katika hili twajua kwamba twampenda Mungu, twapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Maana huku ndiko kumpenda Mungu. Kumpenda kwa Mungu kukoje? Kuzishika amri zake. Tena anasemaje? Amri zake sio nzito. Okay, najua Mungu akitusaidia kama tutafika, tutafika, kama tutafika ni sawa. Kuna kile Kiswahili ambacho mara nyingine kimetafsiriwa vibaya ya kwamba sadaka lazima ikuume. Okay, na ni vizuri, sikatai wala sipingani na hilo, lakini mara nyingine linakuwa ina kwa mtu yule ambaye anataka kuumia ili kutoa sadaka, inamtoa katika ile neema ya kukubali, neema ya upendo, ya hiari, ya kujiachilia kwa ajili ya kwenda kulifanya kusudi la Mungu kwa njia ya utoaji. Kwa sababu gani? Ya kutafuta kuumia. Ngoja niache huko kwanza nisiende. Hapa anasema hivi, amri za Mungu sio nzito.
Kwa maneno mengine au tafsiri zingine anasema it is not hard to obey the will of God. Sio ngumu kutii sheria ya Mungu. Sio ngumu kutumia sheria, I mean kutimiza sheria za Mungu. Kwa nini? Kwa mtu yule anayempenda Mungu. Kwa sababu gani? Kwake yeye sio mzigo mzito, lakini kwake yeye ni upendo, yani ni furaha. Unafanya kwa moyo mweupe. Kwa sababu gani? Unapenda, hakuna kipingamizi. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la kutoa, nirudi tena kule ambako tuliondoka. Tunapokuja kwenye swala la kutoa, ni matokeo ya upendo wetu kwa Mungu. Tunamuimitate, tunamuiga baba yetu kwanza alichokifanya. Alitupenda akajitoa. Sasa nataka nikwambie hivi kama jambo la msingi leo. Tumesema cha kwanza kabisa lazima ujue ya kwamba Mungu anakupenda. Yaani hawezi akakupa sheria ambayo itakuja kukuumiza. Na ndio maana anasema sheria za Mungu kwa wale wampendao sio nzito. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu wengine wameona sheria za Mungu ziko too much. Especially kizazi chetu cha leo, kila sheria ya Bwana inaonekana ya kwamba no, hii Bwana ilikuwa ni sheria ngumu sana, hakuna mwanadamu anayeweza kuiweka, au tunaweza tukaitengenezea michepuko fulani hivi ili kuanza kuionyesha ya kwamba haina nguvu. Lakini anapotupa yale maelekezo, anapotupa sheria zake, anapotupa namna ya kuenenda na kutenda, sheria hizi zote zipo kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Na ndio maana hata alipokuwa anaanza kujitengenezea taifa lake kule mwanzo kabisa, baada ya anguko na baada ya utapakanyo, akaanza kulijenga taifa la Israeli, akaanza kuwapa mwongozo na akaanza kuwapa maelekezo yaliyoenda chini sana kwenye msingi, yakianzia hata mambo ya usafi katika nyumba yao, vitu gani viwepo na visiwepo. Kuna vingine alikuwa anawaepusha tu na magonjwa ya ngozi, na kwa sababu ya kutokuwa na madawa na ufahamu mwingi, ndio maana hata akawaambia kwa wale ambao wana magonjwa ya ngozi watengeni mpaka watakapotakata. Kwa sababu gani? Anaweka misingi. Leo hii tunafanya isolation, lakini hizo ni copycat ya zile sheria ambazo Mungu tayari alishaziweka naturally. Ni sio kwa ajili ya faida yake, ilikuwa ni kwa faida ya jamii. Alipoweka sheria na kanuni za ndoa ya kwamba mtu asivuke mpaka huu na asiende mpaka zaidi ya mpaka huu, zote hizi ilikuwa ni kujenga jamii, kuimarisha. Anapokuja kwenye swala la sadaka, it is the same thing, kwa sababu kutoa ni ishara moja pekee ambayo inaonyesha upendo. Hakuna upendo wowote hata kati ya mimi mwanadamu na mwanadamu mwenzangu utakaoweza kuthibitika pasipo kutoa. Na hivyo kutoa ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kuachilia mamiliki. Oh, Kiswahili changu kisinikimbie, jina la Bwana libarikiwe. Kutoa ni ishara ya kuachilia miliki, ya kwamba I am not holding this, silishikilii hili kama ndio tumaini langu la pekee, lakini ninaliachilia. Na inapokuja kwenye swala la kumtolea Mungu ni ku acknowledge, unatambua ya kwamba unajua mimi sio mali yangu mimi mwenyewe, ninakupenda kwa sababu ulinipenda kwanza, umetoa kila kitu kwangu na hivyo ninakupa, na kwa sababu wewe unastahili, hakuna kinashindikana kwako, na hivyo mimi sijibakizi, najitoa mzima mzima kwako. It is a sign, ni ishara ya surrendering, ni ishara ya kujiachilia, ni ishara ya kutumaini, ni ishara ya kuamini ya kwamba yeye aliyekuita, aliyekuokoa ni mwaminifu katika zile ahadi, na ya kwamba wewe unamwamini, na kwa sababu hiyo hiki hapa si mimi tena nayeishi, wewe Kristo ndani yangu. Fikiria, Paulo alifika kiasi cha kutoa uhai wake, lakini sisi leo tunazungumzia tu kwa habari ya sadaka, kwa habari ya kutoa. Kwa nini mara nyingi tunafinya macho tunapoambiwa kutoa? Na ndio maana nikagusia, inategemea sana na makuzi na malezi yetu. Tuliambiwa nini kwa habari ya kutoa? Tulipewa nini tulipokuwa tunaenda kutoa? Kule nyumbani ni change, ni sadaka. Leo hii hapa Marekani tuna change, tunavunja kale kadola, tunatafuta dola moja moja ndio tunawapea watoto watoe. Kwa hiyo akiangalia kila Jumapili baba ananipa dola moja, Jumapili ijayo dola moja ndio sadaka. Kwa hiyo anajua tu okay, sadaka ni dola moja. Hakuna mahali anasimama na kufundishwa kwa nini unampa dola moja. Uliona kwamba yeye hajui thamani ya pesa, na ndio maana Unamwanzia na $1, lakini anapojua thamani ya pesa, yeye bado akili yake inakumbuka, nikienda kanisani baba mama ananipaga $1, na hiyo ndio nayotoa, ndio thamani ambayo inabaki na anakuwa nayo. Kama zile coins kule nyumbani, tikiri zikiingia basi ndio sadaka, yani kilichobakia ndio kinaenda kanisani. Hayo nayo ni makuzi. Lakini pia wengine tulifundishwa au tulikuwa katika majamii ambayo ilikuwa inatoa kafara, iliyokuwa inatoa sadaka mbalimbali, na hivyo basi ukubwa na udogo wa sadaka yako ulikuwa unajalisha sana matokeo unayoyataka kwenye nini, kwenye maombi yako, iwe ni aidha kwa chifu au kwa mganga au kwa kuhani yoyote ile, iwe ni ya dini ya kimapokeo au yoyote, kulikuwa na swala zima la kutoa sadaka. Na hii tunajifunza na tunaona hata katika Agano la Kale, katika makabila mbalimbali walikuwa wanafika mahali wanatoa kafara, hata sadaka za nini, za watoto wao, sadaka za damu ya watoto wao wenyewe. Na ndipo Mungu akastep in na kusema hapana, nyinyi msienende sawa na njia za Waisraeli mlikotoka, wala msienende sawa sawa na njia za watu ambao mnawaendea katika nchi hiyo mnayowapia mnayowaahidia, lakini nyinyi mtaishi tofauti. Nitawapa kanuni na namna ya kuenenda, kwa sababu mimi sio Mungu ambaye nataka faida kutoka kwenu. Mimi sio Mungu ambaye nataka kulipwa na nyinyi. No, ninawapenda bure, ninataka mahusiano nanyi, nataka niwapende. You are precious, nyinyi ni wa thamani kwangu. Ninajitoa maisha yangu kwa ajili yenu, ninawanunua back. Nataka muweze kunipenda bila kuwa na nini na sheria. Ninataka mjitoe bila kuwa na nini na vipingamizi. Nataka utambue kabisa, ufike mahali pa kujua ya kwamba yote ulionayo sio yako, kwa sababu ulishafanya biashara ya kubadilishana nani maisha pamoja naye ulipomkubali. Huo moyo kama haupo, haiwezekani kumtolea Mungu katika nini, katika furaha, kama tunavyoambiwa a cheerful giver. Moyo wenye furaha sio rahisi. Lazima itakuwa ni kwa kanuni, lazima itakuwa ni kwa sheria, ni lazima kwa kuwa itakuwa ni kwa matokeo, lazima itakuwa ni kwa kuchungulia. Sadaka anapokea nani leo? Awa tuitoe. Azifu sisi tunaopitisha vikapu ndio ambao unatutolea. Azifu mchungaji ambaye amesimama mbele yake ndio unayompa hela yako. No, wapendwa, hizi zote Mungu ametengeneza kanuni, lakini ibada hii inafanyika kutoka ndani ya moyo. Na ndio maana moyo ni shina lolote, ni shina la kila jambo linalotokea. Kama moyo wako uko ndani haujakaa sawa na swala zima la huyu Mungu unayemtolea, haiwezekani ukafurahia kumtolea Mungu. Haiwezekani ukafika mahali unatoa kwa sababu ya kutoa tu. Lazima unatafuta okay. Na ndio maana na sisi wachungaji tumeshazoea kwamba toa ili ubarikiwe. In actual fact, tutaona darasa lijalo tumekwisha kubarikiwa, tumekwisha kupewa vyote. Kwa hiyo hatumhongi Mungu kwa sadaka hii, nataka ufanye hivi. Japo nako ina sehemu inapokuja kwenye swala la kupanda mbegu kwa ajili ya kuharvest juu ya swala fulani, hiyo ni level nyingine ya utoaji. Lakini nataka ninapozungumza kwa habari ya sadaka na dhabihu ya kawaida, hili swala hali, yani sio kwamba tunafanya ili tupokee, no, it is the reversal. Ni kwa sababu tumekwisha pokea, ndio maana tunatoa. Yaani hapo ndio panapotakiwa kuwa amina. Ni kwa sababu amekwisha tupa, ndio maana tunatoa.
Amen.
Hatutoi ili tuweze kupokea. Narudia tena, najua utaanza kuniangalia na sijazungumza hapa juu ya fungu la 10. Okay, ninazungumza kwa habari ya kutoa, ninazungumza kwa habari ya moyo wa kusarenda, moyo unaotambua hiki nilicho nacho ni cha Mungu. Nakumbuka ya kwamba sio fedha peke yake, it is a lifestyle, ni maisha yako. Kuna wakati itakubidi utoe fedha, kuna wakati itakugharimu utatoa muda, kuna wakati itakugharimu utatoa chochote ulichonacho. Kumbuka Yesu Kristo akawatuma wanafunzi wake akasema, nenda kijiji cha mbele, mtakuta mwanapunda amefungwa, mkamfungua mumlete. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ana haja naye. Hilo ndio lilikuwa jibu. Jamaa aliposikia tu akafungua punda. Moyo wa mtoaji hauulizi, hauna mashaka juu ya Bwana ambaye anaenda kutumia huyu mwanapunda. Waliokwenda walikuwa ni wanafunzi. Ingekuwa wewe na mimi leo tungeanza kucheki background kwanza, naambia huyu ni nani, mtumishi gani huyu, ametokea wapi? Na anatolea, ametumwa nani? Nitajuaje kweli kama Yesu ndo amemtuma? Wapi Bwana ana haja naye? Wewe potelea na Bwana wako. Hapana, mimi mpaka nikathibitisha. Unaenda unaangalia, nione na hiyo cheki kweli mmelipia, mmenunua.
Hapo ndipo makwazo yanapoanza kati ya sisi na roho zetu na nafsi zetu, na kisha tunachafuka na kushindwa kuendelea kumbariki Mungu kwa uzuri alionao. Kwa sababu gani? Tunajitengenezea vipingamizi hapa mbele yetu sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Tunashindwa kuona ile target. Why am I even giving? Kwa nini ninatoa? Sababu ya kwanza ya kutoa ni kwa sababu ametupa, ni kwa sababu yeye anastahili, ni kwa sababu ya upendo. It is just God, I love you so much, I just have to give you. Bwana ana haja na gari yako, sawa baba, hili hapa. Bwana ana haja na hili hapa. Bwana, okay, what can I do to save you God? Nitajitoaje zaidi? Yesu Kristo akatoa mfano mwingine ya kwamba wale waliosamehewa sana hupenda nini sana. Huyo ni Yesu mwenyewe alisema, ukishampenda sana Mungu ndipo utakapojua kutoa sana. Hey, ukiona mambo ambayo Mungu amekutendea ndipo unapoendelea kufanya kwa sana. Kwa sababu gani? Ni kanuni, wapendwa, na Mungu hawezi kamwe kwenda kinyume na kanuni yake. Hili la kwanza kabisa, wana wa Mungu, la kwanza na la msingi kabisa ni kumpenda Mungu. Tunamwiga yeye, tunamwangalia maisha yake na kisha tunampenda. Alitupenda akajitoa kwetu tungali hatuna kitu. Na kisha akaangalia ya kwamba akaangalia kwamba okay, sasa nikishaokoa kwenye dhambi hawa nitawafanyaje? Akatupenda zaidi, akatupa roho wake, akatupa neema yake ya kwamba hatuwezi tukaishi maisha ya ushindi duniani hapa bila nini? Nguvu zake. Kwa hiyo akaprovide na nguvu. Yaani hatujamuomba, hatujamuuliza, wala hatujafunga, wala yaani hiyo ni raha yake tu, anacheki hivi anasema uwe chukua hii. Yaani sijui hata nikupe mfano gani uweze kuelewa Mungu anavyojivunia kutuangalia watoto wake na kiasi alichojitoa kwa ajili yetu. Anaangalia, ametoa ahadi kwenye nini? Kwenye neno lake. Yohana 1:5, waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, nitawalinda hata nini? Utimilifu wa ahadi. Atakulinda yule mwovu hata kugusa. Ameweka ahadi tayari kwa habari ya nini? Ya ulinzi wa Mungu juu ya wokovu wako. Kwa hiyo mimi mahusiano wangu na Ibilisi sio ya mashaka ya kwamba labda siku moja shetani atashinda kuliko Yesu. Hiyo ukurasa haupo. Nilishaufunga kwa sababu najua iko ni ahadi. Hiyo ni moja ya nini? Ya zawadi aliyonipa. Sasa nitamlipa nini Mungu kwa ulinzi wa namna hiyo? Nikijihesabia mara ngapi nimelala bila kufunga mapepo na roho chafu na kufunga wachawi na kuwagandamiza na kuwatuma na kuwatupa jehanamu, nikikumbuka siku nimelala ngapi bila kuwaagiza hao, na bado Mungu amenilinda, nimelala nimeamka salama bila chale wala kunyolewa nywele wala ndoto mbaya, nitamlipa nini Mungu? Lakini sasa tunapofanya reverse, ndipo hapo unapoenda unatoa sadaka ili usiote ndoto mbaya usiku za wachawi. Okay? Tunatoa ili tupokee kitu fulani. Kwa hiyo tunaangalia ni kama tunamtegeshea fulani Mungu hivi, lakini mwana wa Mungu, hebu nikutie moyo ukumbuke ya kwamba Mungu amekupenda na amekupenda upeo ambapo hakuna thamani inayoweza kulingana na upendo alioutoa Mungu kwako na kujitoa kwake katika maisha yako. Na ndio maana Yesu Kristo, najua ni somo lingine, akasemaje ya kwamba huu ndio utajiri wa kweli. Kuna utajiri wa kweli ambao thamani yake haishikiki, sio vitu vinavyoonekana, lakini ni zile qualities ambazo Mungu ametupa, uwezo wa kumwamini Mungu kiasi ya kwamba unajua ninalala kwa amani na ninaamka kwa ushindi. Kile kitendo cha kuamini, hata kama hali ni ngumu kiasi gani, umeweka tabasamu, unaimba zako pambio, unajua Mungu atanitokelezea tu. Na kweli kazini milango inafunguka, na kweli Mungu anafungua jambo hili, analeta Mungu. Yani, how can you pay him back kwa mambo ambayo tayari amekwisha kuyafanya, kabla hata ya kuanza kushawishika kumnunua Mungu kwa kumpa vitu ili akupe kitu fulani. Moyo wa mtoaji umekuwa au uko based, umeota kutoka kwenye ile wanaita nini sasa, kama ni bustani, sio kama ni hebu niseme ni kopo la maua ndani ya nyumba, okay? So moyo ndio kale kambegu kameweka, alafu ndio matunda yana yani ule udongo uliopandwa ndani ya kale ile mbegu ni ule upendo ni ule ufahamu wa kuujua upendo wa Mungu kwako, ambao unazaa tunda la pili, kujua ya kwamba kila nilicho nacho sio cha kwangu, ila ni chake yeye aliyeniokoa. Yaani pasipo yeye mimi sina kitu.
Ni upendo wake, ni furaha yake, yani ni ile raha aliyokuwa nayo Mungu aliyonitangazia mimi ndio inayonipa ushindi niliyokuwa nao, baraka nilizokuwa nao na maisha niliyokuwa nayo. Unapojua hayo, unapojua zile thamani za thamani katika ulimwengu wa roho au katika mambo tu yasiyoonekana, ndipo yanayoonekana yanakuwa ni nini? Ni mazidisho. Ndio maana basi Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote yatafanyaje? Yatazidishwa. Kwa hiyo vitu vingine vyote ambavyo tunatoa kama mbegu kwa ajili ya kuvuna ni mazidisho, yanaingia kwenye kategori ile ya kwamba ukiutafuta ufalme wa Mungu, mengine yatazidishwa, yako kwenye mazidisho. Kwa hiyo basi ufalme wa Mungu ni nini? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na haki ya Mungu ni ipi? Mi nataka nikuambie njia rahisi sana ya kujibu hayo maswali ni Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 1, mfuate Mungu. Anasema nini wapi? Anaelekeza nini? Unapotii unajikuta unatembea katika njia inayoelekea katika ile thamani aliyokwisha kukupatia, aliyokwisha kukuelezea. Nataka nimalize kwa mstari huu tu ili nikumalize kabisa, ujue kwamba huo moyo wako wewe sio mali yako, ni mali ya Mungu. Maisha yako sio ya kwako, ni mali ya Mungu. Na kwa sababu hiyo chochote ulichonacho sio cha kwako, ni chake. Anapokihitaji wakati wowote, wewe huna haki ya kukizuia. Unapokizuia, hapo ndipo shida inapoanza. Unatakiwa kuwa huru, unatakiwa kuwa wazi, unatakiwa kusema, Baba, hili hapa, sema lolote, niko tayari. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 15 anasema hivi, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisiendelee hapo kusoma kwa sababu nitaanza kusema kuongea mengine na muda wangu umeisha, nataka niruhusu maswali. Okay, anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, mimi na wewe, ili walio hai, mimi na wewe ambao leo tunapumua, tuna midomo, tunaongea, wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo in another way, yeye alilipa gharama ya kuishi ili badala ya Yesu Kristo yeye aendelee kuishi leo hapa duniani ili afanye anayotaka ayafanye, aishi ndani yako wewe na maisha yako wewe yawe kwa ajili yake yeye, na hivyo basi uishi kwa ajili yake, sio kwa ajili ya nafsi yako. Unapokuwa na huo ufahamu, ndipo unapoona raha ya kutengeneza pesa, kwa sababu unazipata zile pesa, moyo wako umewaka ndani yako, usema Mungu, unataka nifanye nini kwa ajili ya ufalme wako? Unasoma kwa raha, unapiga shule yako kwa bidii na kwa nguvu sana, kwa sababu unasemaje? Mungu, je, na digrii hii nikupendezeje Bwana wangu, nifanye nini? Unafanya bidii kufikia malengo ya maisha yako uliyokuwa nayo. Kwa sababu gani? Unasema Mungu, nipate hii nyumba, Baba niambie, mfalme wa amani, utaifanyia nini hii nyumba? Chukua, fanya upendavyo, nataka watumishi wako, nataka kazi yako, nataka, yani, you do it with all joy, sio kwa mashaka wala kwa ushindani, wala huna mashaka na jirani wala na kwa sababu moyo wako unapenda. Maisha yako sio yako tena, ni kwa ajili ya yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yako. Moyo wa mtoaji ni moyo ulioutambua upendo wa Mungu. Moyo wa utoaji ni moyo uliojua msamaha wa Mungu. Moyo wa mtoaji ni moyo unaotambua gharama ambayo Mungu ameilipa kwa ajili ya wewe kuwa na access mbele yake na kuwa na vile ambavyo uko navyo leo kwa sababu tu ya wema na upendeleo wake. Kwa sababu vya duniani amekupa ruksa, na zaidi sana uhakika wa mbingu na uzima wa milele amekupa. Mwisho wa yote amekupa free line ya kuita jina lake kwa jina la Yesu wakati wowote kwa ajili ya jambo lolote, na kisha anaahidi, anaitika. Wewe unataka nini zaidi? Na una jeuri gani ya kumzuilia Mungu baraka aliyokupa eti mpaka akufanyie 1 2 3, au mbona nimetoa na sikuona? Wana wa Mungu, tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa mali zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Tutakapompenda hakutakuwa na kitu kitakachotuzuia. Ndipo hapo tutakapoona wiki ijayo kwa nini hili kanisa linalosifiwa Habari ya utoaji kuliko makanisa mengine yote, bado linasemwa katika umasikini wenu mlijitoa zaidi ya nini? Zaidi ya mlicho nacho. Walipata wapi huo ujasiri na hiyo nguvu na hiyo sababu? Why? Wengine wengi sana tumekwama kwa nani? Kwa Kornelio, mwana wa Mungu. Kornelio alitoa kabla hata hajamjua Mungu. Kwa sababu gani? Kanuni na mapokeo aliyokuwa nayo ilimfundisha ili upate kibali mbele za Mungu toa sadaka. Kwa hiyo akawa anafanya tu, anafanya tu, anafanya. Akiona ametenda dhambi anatoa, akiona ndugu zake wameshida anatoa sadaka zaidi, anatafuta maskini anawapa zaidi, anatafuta kule anatoa, anasikia sijui anajenga hekalu ili angalau apate haki, kwa sababu moyo wake ulikuwa una hofu ya Mungu, anatamani kumwabudu na kumcha Mungu, lakini hajui njia. Na Mungu ikabidi amkumbuke, akatuma wokovu katika nyumba yake ili ajue upendo wa Mungu ulivyo mkuu kwake, na akafunguka. Sasa sisi wengine bado tunatoa ili tuwe na nini? Na kumbukumbu mbinguni. Una zaidi ya hilo, wewe unatakiwa kutoa ili ufalme wa Mungu ujengwe hapa. Na ndio maana sadaka tunazozikusanya leo haziendi mbinguni wala hazifungiwi kwenye hazina mahali fulani mpaka Yesu atakaporudi. No, zinaujenga ufalme wake hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya huu mstari niliomaliza na wewe. Kwa sababu wewe sasa upo duniani unaishi kwa ajili yake. Alikufa akafufuka kwa ajili yako ili maisha yako yawe ya kwake. Ana mambo anataka tuyafanye hapa duniani na atayafanya kupitia wewe na mimi, kwa sababu amekupa uwezo, amekupa akili, amekupa uhai, amekupa ufahamu, amekupa karama, amekupa kazi, anakupa mshahara, chochote ulicho nacho, amekupa watoto, chochote ulicho amekupa kwa ajili ya ufalme wake. Mitazamo yetu itakapokuwa sawa na kuahidi, mpendwa, utaona raha kufanya unachokifanya, utaona raha kuitafuta pesa na utaona raha kuitoa. Utachukia pale ambapo huna cha kutoa, kwa sababu unataka kutoa. Baba, nikutolee nini? Jina la Bwana libarikiwe. Wiki ijayo Mungu akitupa neema tutaendelea tena sehemu ya pili na tutadigi kidogo zaidi katika sehemu mbalimbali. Oh, kumbe nimepitiliza. Ui. Alright, nimemaliza. Mungu awabariki. Kiongozi wa ibada, karibu ili uweze kutusaidia jinsi ya kumaliza. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi akizungumza live kutoka pale Illinois, sehemu ya kwanza hiyo ya Moyo wa Utoaji. Kipindi hiki cha Moyo wa Utoaji, sehemu ya kwanza ameweka nukta katika sehemu hiyo, lakini kama kawaida basi katika Bible Study ya kanisa hili la Umoja, baada ya kipindi hicho tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu, kuhakikisha kwamba huondoki na dukuduku, kuhakikisha kwamba kile ambacho ulikuwa unafikiri ungekisikia kutoka katika lile somo ambayo jinsi ambavyo vimeandaliwa, ama kuna kitu umekisikia lakini kama kimekukanganya kidogo, usiondoke na dukuduku lako, wala usitafute kwenda kumuuliza mtu mwingine wa kupasua kichwa. Bishop yupo katika line pamoja na watumishi wengine, au watumishi wengine kama sita hivi wapo katika kipindi kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu katika hicho. Line zetu zipo katika mute, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 mara moja tu utakuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then tafadhali uliza swali ama kuchangia. Naomba tuchangamkie, karibuni.
Asifiwe.
Amen, amen. Karibu mama, ongeza sauti kidogo, jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dada Lois.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama mchungaji Abihudi. Kwa kweli tumebarikiwa sana, Mungu akubariki, pamoja na kuwa ni mwanzo, lakini kama alivyosema kwamba hili ni somo refu na lina mapana marefu, lakini mimi ninataka tu kuongezea kidogo kwamba kweli tukimpenda Mungu, kama kweli wewe unampenda Mungu, yani hauwezi hata kujisikia kwamba kumekucha tena, kwa sababu michango inavyoanza au matoleo yote yanavyoanza kutolewa hata kwenye makanisa, hata kwenye sehemu mbalimbali, watu wana mioyo inaanza kudunda. Lakini ukikumbuka ule upendo wa Mungu, yani unapata amani, kwa sababu hatuna kitu chochote cha kuweza kumtolea Mungu tukamridhisha kwamba ndiyo, lakini yeye anapima tu kwa jinsi gani Tunampenda ili tuweze kumtolea. Hata yule mwanasheria mmoja alimuuliza Yesu kwenye ile Luka 10 kama sijakosea, maneno ya Mungu yanasema kwamba nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Alimwambia tu hii amri 10 kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, na umpende jirani yako nawe utaishi. Unaona? Kwa hiyo tunapofika kwenye swala la utoaji tufikirie tu kwamba yani ni nani, hata we mwenyewe tu hata kama ukija moto unaanza kukimbia wewe, hata kama ni mtoto wako ndio unaweza kukumbuka kumbe mtoto alikuwa amelala ndani. Lakini angalia Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu sisi. Inavyofika hatua ya kwamba hata kumtolea tu hivi nani mzazi wangu alikuwa anasema viragalaga, wala sio pesa. Alafu kitu kingine ambacho namshukuru Mungu, mama mchungaji Abidia amenifurahisha kwamba kila siku inapotokea asubuhi kwamba watoto wetu, amesema kutegemea na makuzi, watoto wetu tunatoa kadri tulivyolelewa. Mimi mara kwa mara huwa napenda kurudia, ninajua mimi nafsini mwangu babangu alivyonifundisha toka mwanzo jinsi ya matoleo, na ile ya kuchenji unampa mtoto $100, kweli unajenga moyo wake kutoa hicho kidogo kidogo, lakini kama ulimjengea siku nyingine unampa $10, siku nyingine unampa $20, ili aweze kujua kwamba kumbe kuna kuongeza kumtolea Mungu. Sasa tunatoa ile change $1 moja, yaani hata sisi wenyewe watoto tunawapa $100 100. Sisi mpaka kanisani walifanya kuwa wakaacha kuchukua vile vikapu, wanakwenda wanaokota sadaka ile, ikifika sadaka ya kutoa wale watoto waliacha kabisa kuzungusha vikapu, wanaenda kwa mkono. Kwa hiyo huwezi kumpa silver, lazima umpe noti. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa neno hilo. Kwa hiyo tukijua kabisa Mungu alivyotupenda, hatuna cha kumtolea Mungu. Hebu tujitoe nafsi zetu, tumpende Mungu. Ukimpenda Mungu kwanza utajisikia amani. Achana na mambo ya manunguniko, hata kama ukiwa nacho kidogo, yani unasema nitagawana hiki kina Mungu wangu, lakini kwa sababu tunakuwa na mashaka kwamba sijui nitalipa nini bili, sijui itakuwaje. Ukiwa unampenda Mungu, ndugu yangu, yani hauwezi kupungukiwa hata katika matoleo, kwa sababu vyote akitaka kupuliza tu kwamba hata hela uliyokuwa nayo unasema umeiweka, kesho utaenda kununua kitu, unakuta imesambaratika.
Bwana asifiwe.
Utamuuliza nani? Huwezi kumuuliza mtu yeyote. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Asante Sister Alois kutoka pale Wichita, Kansas, na kusikia mwingine jitambulisha kwa jina na pale ulipo, dakika 2 tafadhali.
Amen. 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 Dada Sofia hapa. Nilikuwa nina swali mimi kidogo, nilikuwa nataka nimuulize Pastor Catherine. Kwanza namshukuru Mungu sana, nimebarikiwa sana na mara zote huyu mtumishi anaposimama kufundisha huwa namuona Mungu. Asante sana mchungaji, nimemuona Bwana pia kupitia hilo eneo tena. Lakini nilikuwa nina swali nataka niulize kidogo. Moyo wa utoaji ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu kama kipawa. Maana kumkuta mtu mwingine anampenda Yesu, anafanya mambo yote mazuri kabisa, lakini likifika eneo la kutoa, sababu zinaanza kuwa nyingi sana. Sasa nitaka niulize, je, huu moyo wa utoaji ni kama kipawa ambacho kiko ndani ya mtu au ni kitu ambacho mtu anapaswa akiombe kila siku mpaka kikae vizuri kwenye maisha yake ya kiroho? Swali langu ni hilo mchungaji. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Sana sana dada Sophie, nafikiri kutoka Illinois vile vile, kwa swali zako nzuri kabisa hilo. Anikaribishe Mama Bishop.
Amen. Asante sana. Asante kwanza kwa ajili ya nyongeza ya mnenaji wa kwanza, na asante kwa swali hili zuri. Nitajibu kwa kifupi sana kwa sababu ya muda. Moyo wa utoaji sio karama. Moyo wa utoaji ni moyo wa Mungu, ndio mfanano wetu. Na ila tu sasa tatizo sisi tunapotafsiri utoaji ndipo hapo tunapokuja kupishana kwamba kwa akili zetu mara nyingi utoaji unakuwa ni hela tu. Kwa hiyo mtu asipotoa hela tunaona ya kwamba mbona huyu sio mtoaji. Okay, lakini kuna vitu vingi katika kutoa, hela ni mojawapo. Na hapo inapokuja sasa kwenye kitu gani cha kutoa, kwa sababu usipokuwa na moyo wa kutoa Ndipo hapo hata kama una kipawa cha kufundisha, utaomba kufundisha, unakataa. Unaangalia kwamba mnanipanga nifundishe lini? Somo gani? Sitaki. Kwa nini nifundishe? Tatizo lako sio hujui kufundisha, tatizo sio huna kipawa cha kufundisha, tatizo ni moyo ndio uko crooked, kwamba haujui ni kwa nini hata Mungu amekupa hivyo vipawa, hujui hata kwa nini Mungu amekubariki kwa baraka ulizonazo, hujui hata kwa nini Mungu amekupa ukarimu, na kwa sababu hiyo ukarimu wenyewe na wenyewe unakuwa na channel zake. Namkaribisha, yule sitaki akanyage nyumbani kwangu, yule sawa njoo. You don't know, hujui. Lakini inapokuwa moyo wa utoaji ni moyo wa Mungu, na moyo wa Mungu hauna kuchagua, hauna ubaguzi. Moyo wa Mungu umejaa karama na vipawa vingi, umejaa upendo na umejaa kutoa. Hivyo viwili ndio drive, yani ndio gasi, ndio nguvu ambayo inasukuma kila kipawa na kila karama katika mwili wa Kristo. Na hivyo basi Biblia inasema hivi inapokuja kwenye karama na kwenye vipawa, Warumi 12, right? Warumi 12 mstari ule wa 8 na wa 9 anasema mwenye kuonya mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukarimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha, pendo na lisiwe na unafiki, lichukueni lililo ovu, mkiambatana lililo jema kwa upendo, pendano la ndugu, mpendane nyinyi kwa nyinyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni, mkijitahidi, wabarikini wanaowaudhi na kadhalika. Nimeruka mstari mmoja pamoja, nirudi juu kidogo. Mstari wa 7, ikiwa huduma, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu katika kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha na kadhalika. Kwenye kukarimu pale tafsiri nyingine inasema mwenye kutoa. So ipo neema ya kutoa ambayo ni tofauti na moyo wa utoaji. Lakini moyo wa utoaji ni base, ni msingi unaobeba utoaji mwingine wote kule juu. Kwa hiyo kimsingi hakuna mtu ambaye anasema mimi sina kipawa cha kutoa, wala mimi sina nini, sijajaliwa neema ya kufanyaje ya kutoa. No, wote tumepewa huo moyo. Kwa sababu gani? Tunamuiga Baba yetu. Amesema nifuateni mimi, niigeni mimi, nimewapenda, nikajitoa, na nia hiyo hiyo iwe nini ndani yenu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo we cannot escape, hatuwezi tuka escape wote, lakini tutakapofika kwenye mgawanyo wa neema, nadhani ya kipindi kijacho tutasoma mstari kwa habari ya neema ya kutoa, na yenyewe ndio yenyewe ina kiwango. Kuna wengine kiwango hiko kinaongezeka kwa sababu gani? Ya ile raha ya katika kutoa na ile baraka ya neema ile ambayo Mungu amewapatia. Lakini it's not an excuse kama mimi sio mtoaji.
Amen.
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 Sana sana mabishop katika jibu zuri kabisa hilo. Nafikiri muuliza swali tutakuwa tuko pamoja. Na kwa sababu ya muda nitalazimika kuweka nukta, lakini kuna swali ambalo kule imeingia studio, nitalisoma kwa haraka kwa kifupi. Kama uko katika nafasi ya kulizungumza kwa siku ya leo ni sawa, kama unataka kuliweka kwenye parking lot for next week, vile vile ni ruksa. Linasema tu kwamba najaribisha kuparaphrase hapa swala la sadaka. Nasema kwamba je, ni sawa kutokupeleka fungu la 10 kanisani na badala yake kuipeleka katika zile area ambazo tunafahamu kwamba kanisa linaenda kama walengwa, kama kusaidia maskini, kama kusaidia yatima, homeless na vitu kama hivyo, kama unaotoa kwa uaminifu. Kwa maana kirefu sana, lakini nafikiri ndio swali anachotaka kusema kwamba anafahamu fungu lake la 10 kwa mfano ni $500, baada ya kwenda kanisani anataka kuitoa katika hizo areas moja kwa moja binafsi yake. Je, ni sawa akifanya hivyo?
Amina, asante sana. Yaani wewe una bahati nzuri kwa sababu mimi ni mchungaji, nitakujibu kwa uchungaji leo aliyeuliza swali. Okay, naweza nikasema hivi, hili jibu halina yes and no, lakini kusudi la kwa nini Mungu ametengeneza mwili wa Kristo na kwa nini tuna makusanyiko ya ibada ya sehemu moja na kwa nini ni muhimu kujitambua uko ni wewe ni kiungo cha mwili gani wa Kristo.
Hii miili ya Kristo sio bahati mbaya, no, imewekwa pale kwa makusudi kabisa ili kuweka utaratibu na ili Mungu aweze kutimiza makusudi yake. So unapokuwa ndani ya kanisa na unajua huyo muuliza swali ana akili nyingi na analijua vizuri neno ya kwamba fungu la kumi lina majukumu yake ya kufanya katika nini, katika kanisa. Unapoacha kutoa fungu la kumi katika kanisa lako, unanyima uwezo wa kanisa lako kutimiza kusudi la Mungu. Na kwa sababu hiyo inabidi watafute nguvu ya ziada kutimiza lile ambalo wangelifanya kwa pamoja katika mipango iliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama kuna mzigo wa ziada ambao ungetamani kufanyika, mimi huwa nawatia moyo kusema hivi, ni kitu gani ambacho unadhani kanisa lako halifanyi na kisha unajisikia vibaya mpaka hutaki kutoa tena kanisani, na hivyo unaenda unatoa pengine. Kaa na uongozi washirikisha kwa habari ya mzigo ulionao. Kwa sababu gani? Kutoa kwetu pia ni majibu ya mzigo tulionao. Kuna wengine tuna moyo wa wajane, wengine wala wajane hata yani akilia ama hata ikitokea nini ya mioyo haistuki, lakini apite mtoto analia peke yake, hajui mama yake yuko wapi, au mtoto amekaa pale eti afundishwe neno na yuko kanisani, moyo una flip. Yaani wewe unataka ni ibada ya watoto iwe super, yaani watoto wasikose snacks, watoto, yaani huo ndio moyo wako, hauna shida. Na hivyo hata kutoa kwako kunaelekea mwendo huo huo. Kwa nini? Kwa sababu ya huduma hizo zote zinatakiwa ndani ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwa hekima ni vizuri kuonana na viongozi na kuongeza huo mzigo kwamba kuna jambo hili, je, kanisa linaweza lika-address kwa namna yoyote? Na kama kunapata kibali basi mnafanya kwa pamoja, na kama haipo unaunda hiyo idara mpya labda ya kusaidia wajane au ya kujenga yatima au kufanya nini, you bring it up. Lakini kusema kwamba usilitoe fungu la kumi kwa sababu hata wewe una uwezo wa kuligawa likaendelea kufanya jukumu lile lile, unainyima nguvu, unaunyima mwili wa Kristo wa sehemu au mahali pamoja kutimiza kusudi lake, na unalifanya linasafa wakati wewe tayari Mungu amekupanda pale, na kwa neema hiyo ukaweza kusaidia. Kwa hiyo kama basi una mzigo wa ziada, itie katika fungu la kumi, lakini haikatazi kuendelea kutoa kwa ajili ya vitu vingine tu, kwa sababu tu mimi ni mshirika wa mahali fulani, siwezi nikatoa sadaka au siwezi kutoa kusaidia kazi ile ya upande huu mwingine. So hili lote nako mwache Bwana aseme ndani ya moyo wako, lakini lazima hekima ya Mungu iweze kufanyika pale ambapo tumejipanda na pale ambapo tunaahidi kutoa. Ni vizuri kukamilisha ahadi zetu ili kwamba kazi ya Mungu iweze kufanikiwa. Na kama unaanza kuacha, basi bora kanisa, ongea na mchungaji wako, ambia mchungaji, hii zaka yangu mwaka huu haiji hapa, inafanya kazi moja mbili tatu. Mkipatana na mchungaji mimi sina neno, lakini kama kanuni za kikanisa ni vyema fungu lako la kumi liijenge kazi ya Mungu mahali ambapo unalishwa na kulelewa kiroho. Amen.
Jibu limekuja kama vile ambavyo utegemea askofu angeweza kuliaddress hilo swala. Tunakushukuru sana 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 mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili zuri kabisa la utoaji. Tunamshukuru Mungu sana katika hicho, na tunaamini kwamba Mungu ataendelea kutulinda pamoja ili tuweze kukutana tena katika sehemu ya pili ya somo hili muhimu kabisa kabisa. Lakini kabla tujatawanyika, kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe tena hewani mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa nasaha na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Mchungaji, karibu. Okay, sasa upo.
Nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Bishop Catherine Abihudi kwa jinsi ambavyo kwa kweli ameleta fundisho hili kwa namna ambayo sijapata kuisikia before. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen.
Amen. Basi nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayempenda, tunayemheshimu, tunayemwishia, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua, na vile vile kwa mara nyingine basi nimshukuru tena Askofu Abihudi kwa somo hili la siku ya leo. Ninawashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi chetu cha leo cha Bible Study. Kumbuka basi kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoijia kwa hisani ya makanisa Umoja. Wenzetu wa Team 7 wanaingia hewani Dakika mbili zijazo wenzetu wa Team Service watakuwa hewani katika namba yao ile tofauti. Kumbuka basi kuna somo zuri kabisa, service nzuri kabisa ya maombi kwa siku ya leo ya kuombea taifa letu. Kwa wengine basi tukutane asubuhi kwa saa za pale Texas saa 1 asubuhi katika kile kipindi cha Prayer Line. Tutakuwa tena hewani sehemu ya pili ya kipindi hiki Alhamisi ijayo muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.